Rais William Ruto ametoa wito kwa viongozi wote, makasisi na Wakenya kuzingatia ukweli wanaposhiriki katika mazungumzo ya hadhara, akionya kwamba watu wanaweza kuwa wahanga wa mambo wanayowatuhumu wengine kufanya. Tamko la Rais Ruto linaonekana kujibu kauli iliyotolewa jana na Baraza la Kitaifa la Maaskofu wa Kanisa ya Katoliki KCCB kwa kushutumu utawala wake kwa kueneza utamaduni wa uongo na kushindwa kutimiza ahadi zake kuhusu masuala muhimu yanayowahusu Wakenya.
It is very gratifying that we are here today to do this together. And I want to ask all of us, leaders, the clergy, Kenyans, to work together towards a nation that we can all be proud of. And even as we engage in public discourse on matters that are important to the people of Kenya, we must be careful to be factual, lest we become victims of the things we accuse others of doing. I know you know what I mean.
Siku ya Alhamisi, KCCB iliitaka utawala wa Rais Ruto kukomesha kile ilichokitaja kuwa utamaduni uliokita mizizi ya uongo, ufisadi, ahadi ambazo hazijatimizwa na vipaumbele visivyofaa.
This culture of lies, unkept promises, and misplaced priorities is unacceptable and needs to be dealt with.
The violation of human rights and freedom of speech. We are appalled by the blatant recurring incidents of reported abductions, disappearances, torture, and killings of Kenyans. We also decry the increasing murder of women. This has caused great consternation, anger, and disgust. Many families are still grappling with the loss of their children who are brutally killed, injured, or went missing following what is referred to as the Gen Z demonstrations in June 2024. Many of these victims had raised concerns about rampant corruption within and outside the government. Who is abducting these people? And is the government unable to stop these abductions and killings? The government must protect the life of every human person in Kenya, as stipulated in our Constitution of the Republic of Kenya, Article 26. The government must take the lead in following the law, which the leadership took an oath to uphold and defend at all times.
Katika siku ya hivi karibuni, viongozi wa kidini wamekuwa wakikemea mienendo ya serikali katika majukwaa tofauti, wakitoa wito kwa serikali kuingilia kati suala ya nyongeza ya ushuru ambalo wanasema linawaathiri Wakenya wengi. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kassim Wanjiru.